Nakumaini kweli kuangalia mwenzio. Wewe vipi wewe?
Shida nini sasa? Mbona unatoa mkukunjuko kama vile mbele ya familia yako, kama vile unanitetea aibu mtaani vipi?
Na aibu mtaani, mbona unaruka mtaani? Inakuja kuna nini mtaani? Wewe vipi wewe? Unamtoka unampigia. Kitu changu si vyombo. Na kinakuangalia changu na kwako. Alafu unakuja na mseke aibu mtaani. Wewe aibu unajua wewe? Ndio maana unaogopa aibu wewe. Ungeiba.
Sasa mama, sasa sauti zako unajua unanitia aibu, unajua mimi mjumbe, unajua katika mtaa hapo watoto wananijua na wananiheshimu, sawa? Kwa hiyo kama hiki kiatu chako umekikuta kwangu mimi kwamba mimi ndo mwizi au?
Kumbe mjua.
Hivi mimi mjumbe kweli kwenye mji naweza nikaiba kiatu chako kibovu kibovu kama hicho wewe bibi wewe?
Una
Wewe una hakika gani kama mimi nimeiba kiatu? Mjumbe mimi kiongozi wenu nawezaje kuiba kiatu mama wewe?
kwako. Ah, kumbe unataka kuingia kwa serikali yako. Unataka kwa serikali yako nakuuliza.
Wewe unajua unalinga utu uzima wako, mimi sifagilii nitakukata mibao sasa hivi wewe. Wewe mimi anataka nini huyu? Wewe unanitaka nini wewe mama wewe? Sikilize wewe mama, sawa? Mimi sio mwizi. Alafu mimi hamjakosea kunichagua kuwa mjumbe wa huu mji. Sawa, unanivuta mbele ya mke wangu nini familia unanidhalilisha kwa ajili ya hichi kiatu. Mimi naweza kuiba kiatu chako kama mimi hata mke wangu hawezi kuvaa kiatu kama hicho cha mjero. Nisikilize, mimi sijaiba kiatu chako, tafuta wizi wako au lete kesi kwangu tufungue jalada tuwatafute wezi. Hapa kuna watu kibao, kuna kina Kasama, kina Dodoso, wote wezi wa mtaa wajui hao. Akina Rashidi, akina Manyota, wote akina Chuga, wote mbona wezi watani.
Mimi nimekuja kwako, wewe najua nawalilia hata kama wewe nataka walilia sio kutoka kwako.
Mama anakuandikia barua kesho mahakamani. Wewe unamshtaki mjumbe?
Ah.
Unanishtaki mimi mjumbe? Mjumbe wako kesho mama mahakamani. Na hii hailali. Segerea unaenda kulala mama. Na ule umri wako ukitoka umekufa. Huo umri wako uliokuwa nao miaka 60 si 70 ukitoka umefariki.
Yaani ukivunia ujumbe wako unagombana kwa serikali mpumbavu mmoja wewe.
Baridi utaona sasa tunaishi kisela sasa. Nimetoka kwenye ujumbe tunaishi kisela na tunamalizana kiuni.
Fanya wauni wako, fanya wauni wako, mimi nataka fanya wauni wako.
Baridi. Fresh. Wewe kama unanimind usiseme tu, kama unanitaka nini mimi najua tunamalizana vipi.
Niangalie. Huyu vipi mwizi mkubwa huyu?
Wewe kama unanitaka unasema tunajua tunamalizana vipi. Kwani shida shilingi ngapi?